Baka, mambo vipi?
Washka.
Marahaba bwana. Eh bana, hebu tukumbushe kidogo kwa wale ambao hawakufahamu unaitwa Baka nani, unacheza wapi?
Kwa jina langu naitwa Barka Seif Mpanda, nachezea timu yangu ipo Ajax. Ndiyo.
Maisha ya Ajax yakoje?
Maisha ya Ajax yapo vizuri sana, naendelea vizuri na nimepata MVP na Skill of the Week. Marafiki zangu kule wa Ajax walinipongeza sana. Nilivyorudi Tanzania niliona familia yangu na nilionyesha kila mtu kama mimi nimerudi, na kusoma naendelea vizuri na faulu, huku discipline ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Pengine Baka, wewe unacheza namba ngapi kwa yule ambaye afahamu, na sababu ya hasa ya kushinda MVP ilikuwa nini?
Mimi hapa namba yangu naipenda namba 10. Namba yangu ya mgongoni ni namba 10. Babangu tu alinichagulia. Na mchezaji wangu nikiwa mkubwa nampenda mchezaji wangu ni Messi na Ronaldo na Neymar. Basi. Kocha wangu wamenipa Skill of the Week na MVP.
Na kwanza hongera sana kwa kushinda MVP.
Asante sana.
Na shule sasa huwa unasoma pale pale Ajax au una?
Shule Ajax nilikuwa sisomi na nini, nilikuwa nafanya trial nikapata MVP na Skill of the Week. Shuleni naendelea vizuri basi.
Kwa hiyo Ajax unarudi lini sasa?
Ajax narudi 5th July, nimebaki na siku moja.
Kwa sasa unavyorudi Ajax itakuwaje swala la shule?
Shule nitaaga marafiki zangu kuna shule na walimu wangu waambia naondoka. Na hiyo naenda Ajax, naenda straight.
Hongera sana. Na shule, tukumbushe kidogo, shule inaitwa shule gani unasoma?
Fountain of Joy Primary School ipo Mbezi Luis.
Kwa sasa hivi unaenda kusoma Ajax na pengine malengo yako Ajax nini? Tayari umeshashinda MVP. Unatamani uwe mtu kama nani pale Ajax sasa hivi? Na unatamani pengine ukitoka Ajax au ukisha nini uende klabu gani nyingine?
Nikifanya vizuri Ajax natamani niende klabu yangu inaitwa PSG nikiwa mkubwa. Nataka nisaidie ndugu zangu wasiojiweza, familia yangu, nataka babangu na mamangu wafanikiwe huko. Na naombea kwa Mungu wapate hela. Na sisi hapa nataka tuwe juu na juu zaidi. Tuwe kila mtu wanatufuatilia, wanatupiga picha, wanataka tupige picha. Na nikienda Ajax nitafanya more zaidi nilivyofanya kule. Nitafanya more, nitapata tuzo nyingi sana.
Hongera sana.
Asante.
Na pengine neno la kuambia wenzako unaoacha hapa nyumbani, lakini pia wale ambao unaenda nao marafiki zako wa kule Ajax.
Naambia huko Tanzania wawe na discipline ndani ya uwanja na nje ya uwanja, wasikiza makocha, walimu. Kama wanataka wacheze mpira, wanatakiwa wafuatilie walimu na coach. Huku shuleni na mpira, shuleni na mpira, shuleni na mpira. Na huko navyoenda kwenye Ajax nitafanya more. Asante sana.
Asante.
Okay, kwa majina naitwa Seif Mpanda, baba mzazi wa mtoto mwenye kipaji Barka Seif pamoja na kaka zake Jabiri Seif Mpanda pamoja na Tarik Seif walioko nchini Hispania. Ndio. Kwanza maendeleo yake ya elimu ni mazuri na anaendelea vizuri, hata ripoti zake ziko, ukienda kwenye shule yake ambapo anasoma mtapata ripoti zake. Na kweli sasa hivi ndio yuko kwenye hatua za mwisho za kuondoka kwenda katika klabu ya Ajax Amsterdam nchini Uholanzi. Ndio.
Na upande wa shule anakwenda kule ni moja kwa moja au ni kwa kipindi?
Ya sisi tumeambiwa tuende, lakini mambo mengi yatakwenda kujulikana huko, lakini kwa namna ambavyo ninavyoelewa itakuwa ni pengine ni moja kwa moja. Yes. Naam.
Pengine kwa upande wako baba, baada ya nafasi ya Baraka kwenda kule
Kwa Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu, kumshukuru yeye mwenyewe Barka kwa kupata hizo tuzo. Kimsingi hizo ni tuzo kubwa sana. Kuwa mchezaji bora wa mwaka ni kitu kikubwa sana. Katika wale watoto ni takriban watoto 500. Amepata tuzo ya Skill of the Week, umeziona hizo tuzo zake. Amepata Most Valuable Player, mchezaji mwenye thamani. Alikuwa kapteni, ni kitu kikubwa sana. Barka ni mtoto mdogo sana, miaka 8. Na niyo mtoto pekee wa Kitanzania na ni mtoto pekee wa Afrika ambaye ameweza kupata tuzo namna hii. Kwa hiyo kama mimi kama mzazi, sisi hii jambo limetupa faraja sana na limetupa nguvu. Hata yeye mwenyewe limempa nguvu na limempa faraja, limezidi kumuongezea yani uwezo zaidi na kuongeza juhudi zaidi katika kuweza kufanya vizuri zaidi katika career yake ya mpira. Naam.
Ni mtoto wangapi kuonekana na kipaji cha mpira kwenye familia yako?
Ni mtoto wa tatu kuonekana na kipaji. Kama nilivyosema, kaka zake wapo nchini Hispania katika akademi ya SPF mjini Valencia. Kwa hiyo kuna kaka yake ambaye ni Jabiri na Tariki pamoja anafuata yeye sasa. Yes. Na Jabiri huyu alikwenda kufanya trial katika klabu ya Getafe ambayo inashiriki La Liga nchini Hispania. Amefanya vizuri sana. Ndio. Huyu mwingine bado kwa sababu ni ana miaka 13 lakini anafanya vizuri katika akademi yake. Kwa sababu huyu mkubwa alipata nafasi hiyo kwa sababu umri wake tayari unakwenda miaka 15, kwa hiyo ndio alipata nafasi kwenda kufanya trial katika klabu ya hiyo ya Getafe.
Nani anawapa connection?
Ni juhudi zangu mimi mwenyewe mzazi kwa kushirikiana na mjomba wake Bwana Hemedi ambaye niko naye pamoja na timu yangu walioko nchini Hispania pamoja na Uholanzi na Ubelgiji. Yes. Hakuna kitakacho misi, nadhani kitaongezeka zaidi na zaidi kwa maslahi ya familia na kwa maslahi ya nchi. Yes. Ndio.
Pengine tupate sasa ofa mtapokea.
Hilo la uraia siwezi kuzungumza. Mimi ni Mtanzania na Barka ni Mtanzania, watoto wangu ni Watanzania. Swala kubwa ambalo sisi tunapigania nalo ni watoto kufanya vizuri ili waje walisaidie taifa lao la Tanzania. Hilo ndio jambo muhimu sana na ndio wito ambao nikikuwa nikizungumza mara kadhaa kuwadau kwamba bana, sisi lazima tuwasaidie watoto ili waje walisaidie taifa lao. Hilo ndio jambo muhimu na jambo la msingi sana. Ndio. Kwanza kipaji tumekigundua sisi wazazi, kwa sababu kuonyesha kwamba na kipaji ni sisi tumegundua, tukaamua kupeleka kwa wataalamu ambao wataalamu wakamuona, na mtaalamu ambaye alitilia mkazo na aligundua kwamba huyu ana kipaji kikubwa zaidi ni kocha mmoja anaitwa Jerry Mlosa. Huyu ndio ambaye alisisitiza akaona, kwa sababu walikwenda watatu, yeye Barka pamoja na kaka zake, lakini ikaonekana Barka atakuwa na kipaji kikubwa zaidi kwa namna ambavyo alikuwa, kwa sababu Barka ameanza kucheza mpira akiwa na umri wa miaka 3 kuelekea miaka 4. Kwa hiyo kocha Jerry Mlosa ndio ambaye alithibitisha hilo kwa nguvu zote kwamba huyu atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana. Na kadiri muda ulivyokuwa unakwenda, basi na sisi tukawa tunaona na hata katika safari zake katika nchi ambazo ametembelea nchini Hispania, Uholanzi, Belgium, Sweden, Norway, kote alikopita kule, wataalamu makocha walithibitisha hilo kwamba huyu ana kipaji. Na hata hapa nadhani utaona kuna kocha wake hapa Bwana Martin Hamel ambaye ni kocha kutoka Ujerumani. Yeye ndio ambaye amekuwa akimsimamia kwa kipindi chote ambacho ametoka katika nchini Ajax, I mean nchini Uholanzi katika klabu ya Ajax, ndio amekuwa akimsimamia kwa kipindi chote mpaka sasa. Amethibitisha hilo na anatambua hilo kwamba Barka ana kipaji kikubwa sana.
Hemedi, habari ya siku?
Salama kabisa.
Bwana, kwa wale ambao hawakufahamu pengine kwa majina, wewe unaitwa nani na shughuli hasa ambayo unaifanya wewe ni nini na role yako hapa, kwa sababu tunazungumza tu Barka Barka, lakini tumeona Hemedi yuko hapa around.
Sawa sawa. Ukizungumza Barka Jabiri Tariki, kwanza nianze kwa majina. Naitwa Hemedi Ajitawa. Lakini ukizungumza Barka Jabiri Tariki, hawawezi kufika duniani bila uwepo wa anko wao. Namaanisha kwamba katika swala zima la media, tukizungumza media ina maana social network zote unazoziona za mtoto Barka pamoja na kaka zake, mimi ndio nafanya management, lakini pia kufanya creation ya media content zote za watoto mimi ndo nafanya kazi hiyo. Lakini pia licha ya hapo nipo katika timu ya kusaka connections za watoto mbalimbali. Ndio.
Bana Hemedi, tunaambiwa kwamba Barka alionekana kwenye mitandao ya kijamii, walimuona kwenye social media. Baada ya kumuona tu ndo Ajax wakamtaka. Pengine unaweza ukanikumbusha pengine ni clip gani ambao waliiona pengine, na clip zake pengine huwa zinakuwa gani za namna gani ambazo pengine una post kwenye social media na vitu vingine kama hivyo, na nani huwa anavitengeneza hasa?
Sawa. Unapozungumzia Barka, Barka ni mtoto ambaye ni kama package ambayo amecontain kuna ile aina ya uchezaji ambayo anayo Ronaldo, anayo Neymar, anayo Messi. Sasa tulikuwa tunafanya creations za video, tuna shoot videos mbalimbali na kila siku tunapoenda anafanya kitu kipya. Kwa hiyo tukawa tuna rekodi, tulianza kurekodi na simu. Na rekodi, ukiposti vile watu wanaona, ina go viral kidogo kidogo, mara kwa mara, mwisho wa siku zikawa zinapenya katika mataifa mbalimbali. Na ndo mpaka kufikia hatua ya kufanywa invitation pamoja I mean timu ya Ajax na timu mbalimbali za Ulaya ikiwemo KRC Genk.
Na pengine ilikuwaje isiwe KRC ikawa Ajax?
Sasa katika hapo ni maamuzi ya mtoto. Unajua huwezi kumpeleka mtoto sehemu ambapo yeye hapataki. Genk anaipenda lakini Ajax anaipenda zaidi. Kwa hiyo ni maamuzi ya mtoto, yeye mwenyewe aliamua kwamba Genk pengine ndo maisha yake. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba twende huku, ni maamuzi ya mtoto mwenyewe. Sisi tunafanya kile kitu ambacho mtoto kinampa furaha, as if kwamba anafanya kitu ambacho ni positive. Kwa hiyo haina shida kama angependa Genk sawa, kama angependa timu nyingine zaidi ya Genk sawa pia, lakini pengine labda ana strong foundations na roots ambazo zipo pale Ajax, na ndio maana yeye mwenyewe anaipenda Ajax kutoka moyoni.
Hemedi, huu ni uwekezaji na ni uwekezaji mkubwa sana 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 kwa kipaji cha mtoto. Pengine message yako sasa kwa wazazi wa Kitanzania hasa kwenye kuwekeza kwenye kukuza vipaji vya watoto hasa pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Mimi ningependa kuwashauri wazazi, serikali na taasisi mbalimbali kutupia jicho kwa asilimia kubwa sana vijana. Vijana wana vipaji vingi. Tubadilishe ule mfumo wa kuamini kwamba ili mtoto aweze kuishi katika maisha haya ni lazima basi asome, aajiriwe serikalini au kwenye private sectors. Tubadilishe mfumo huo wa maono, twende katika mfumo wa kuamini kwamba mtoto hata kipaji chake pia kinaweza kumtoa. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wazazi, serikali na pia nitoe wito kwamba waangalie kwa makini vipaji vya watoto. Vipaji vya watoto ni vikubwa zaidi, vinaweza vikabadilisha hali ya status ya uchumi wa serikali, status ya uchumi ya mtaa pamoja na familia kwa ujumla. Kipaji kiheshimiwe, kina thamani kubwa katika makuzi ya mtoto.
Asante.
Asante sana.
Coach, pengine ungetukumbusha your names kwa wale ambao wakufahamu na unatoka wapi?
Sawa, mimi naitwa Coach Martin Hamel, natoka Ujerumani na mimi ni mkufunzi wa makocha mpira wa miguu watoto na vijana, lakini pia ni mkocha kabisa, nina UEFA leseni A na ninamfundisha mtoto Barka.
Tuambie kidogo maana ya UEFA Lesson A nini, kwamba unaweza ukafundisha club kubwa as Barcelona pamoja na clubs nyingine ama.
Hapana, kwa sababu kwa kufundisha Barcelona unahitaji pro license, lakini na leseni A unaweza kufundisha kwenye ligi wa tatu, ligi wa nne wa Ujerumani na nchi tofauti, mimi sijui.
Na kwanza hongera kwa umeniambia wewe ni coach unayemfundisha Barka. Pengine Barka umeanza kumfundisha lini na ilikuwaje pengine mpaka ukaona kwamba sasa nianze kumfundisha Barka?
Nimeanza kumfundisha miaka 2021, mwaka jana nimeanza kumfundisha na tunafanya mazoezi pamoja Dar es Salaam. Ya, tunajaribu kufanya mazoezi lakini pia tucheza mechi, lakini mechi sio mechi kama 11 na 11, ni mechi ndogo ndogo sana. Labda kila timu wana wachezaji watatu tu au tano basi. Yeah.
Tumeshuhudia sasa Barka ameenda kufanya nini majaribio Ajax na tayari ameshinda MVP na vitu vingine kama hivyo. Pengine hii wewe umeipokeaje hasa kama coach wake?
Barka anapenda mpira, yeah. Kwa sababu hata kama alikuwa mdogo alipenda mpira, kwa sababu nimekuja Tanzania miaka 2019 nilifanya kazi na kocha wamemfundisha kaka zake na ameingia mazoezi na kaka zake, alianza kucheza, alikuwa na miaka 4 au 5. Alafu ya kwanza anapenda sana mpira Na anapenda kujifunza pia.
Coach, nafasi ya kukuza vipaji vya watoto wa Kitanzania, wewe umekuza kipaji cha Barka, umemuona. Pengine ushauri wako kwa hasa wazazi na Watanzania kiujumla katika kukuza vipaji vya soka ili tuweze kushuhudia pengine Tanzania compete na timu kama France, pengine Tanzania nayo ianze kushiriki kwenye michuano ya kombe la dunia na michuano ya kimataifa. Ushauri wako hasa ni nini kwa tasnia ya soka, I mean, kwa sekta ya mpira wa miguu hapa Tanzania?
Ya kwanza ninafikiri kila mtu anahitaji kuelewa mpira wa miguu watoto na vijana sio kama mpira wa miguu ya watu wazima, kwa sababu mtoto na vijana wanahitaji maendeleo, wanahitaji kuwafundisha vizuri na wanaendelea vizuri. Lakini mpira wa miguu ya watu wazima ni kushinda tu. Unahitaji kushinda kila mechi. Kama wewe ni kocha na unashindwa mechi tatu, unajua utaondoka. Na ya pili, mimi ninafikiri Tanzania na kuna nafasi kubwa kwa sababu kuna watoto wengi sana na tunaweza kuwafundisha vizuri, lakini kwa kuwafundisha vizuri, kwanza tunahitaji kufundisha makocha. Tunahitaji kuwafundisha vizuri kwa sababu wanahitaji kujifunza. Mpira wa miguu watoto na vijana ni tofauti ya mpira wa miguu ya watu wazima. Nimesha sema.
Asante sana coach. Pengine neno la mwisho ambalo unataka kuambia Watanzania, watazamaji wa Mwananchi, Mwanaspoti na Watanzania kiujumla.
Sijakuelewa vizuri. Swali nini?
Your message.
Message, tupo pamoja sana. Mimi napenda sana Tanzania, ni nchi nzuri sana. Yeah, nahitaji kusema asante pia. Asante kwa upole. Yeah, na kwa Barka pia tunahitaji kusema asante. Tunahitaji kusema asante kwa familia yako kwa sababu wanampa support kubwa, dada yake, mama yake na kila mtu. Lakini pia kila coach amemfundisha kwa sababu alianza kucheza mpira alikuwa labda na miaka 4 tu. Alafu tunahitaji kusema asante kwa kila kocha amemfundisha kwa sababu wamefanya kazi kubwa na wamefanya kazi vizuri sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.